Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ya kufikisha unbeaten 49 ambazo ni kwa mara ya kwanza katika nchi yetu ya Tanzania, lakini pia ni unbeaten ya 4 barani Afrika. Kwa heshima na taadhima nililete kwenu kombe la ubingwa wa NBC 2022-23.
Tupo imara na tena tupo makini kupeperusha bendera njano kijani, Yanga imara kote nje ndani, kuitangaza Tanzania kimataifa. Yanga timu ya wananchi, Yanga timu pendwa nchini, Yanga yetu sisi, daima mbele kwa mbele.
Asante sana. Tujipigie makofi mabingwa wa NBC Premier League 2023 22-23. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, tukaendelea na jukumu linalofuata, nalo lilikuwa ni mashindano ya Azam Federation Cup 2022-23. Na leo niwathibitishia kwamba Young Africans iliibuka kidedea kwa kuwafunga Azam FC goli 1-0, goli lililofungwa na Kennedy Musonda katika jiji la Tanga. Na leo tunatawazwa kuwa mabingwa wa Azam Federation Cup 2022-23. Kwa heshima na taadhima nililete kwenu kombe la ubingwa wa Azam Federation Cup 22-23.
Kona fupi. Juma Shabani Sotea Bemba weka kwenye nafasi, nafasi. Yes! Ni Kenneth Musonda. Wakati anakuja kuna watu walisema hafiki mbali.
Tujipigie makofi mabingwa wa Azam Federation Cup 22-23. Kwa kipekee kabisa mataji ambayo yalikuwa juu ya meza yetu katika msimu huu yote tukapita nayo. Hebu ona furaha ya wanayanga kwa kufanikiwa huku. Hasad lazima iwepo, si ndio? Wako watu inawauma kweli. Niwahakikishie kwa uongozi ambao uko hapa mbele pamoja na wadhamini wetu, maumivu haya yataendelea. Ndugu viongozi, baada ya kuweka jitihada katika mashindano yetu ya ndani katika msimu uliopita, hatukuwa tuna jitihada kubwa tunaifanya katika mashindano ya kimataifa. Tukasema msimu huu ni msimu wetu kwenye mashindano ya kimataifa. Si ndivyo jamani? Si ndivyo wanachama? Tukasema mwaka huu lazima Afrika itutambue. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii, medali ya kwanza ya CAF Confederation Cup imetua katika ardhi ya Tanzania kupitia klabu moja tu, Young Africans Sports Club.
Tumefanikiwa kuiheshimisha nchi yetu ya Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa. Tumefanikiwa kuiheshimisha Young Africans kwenye medani za kimataifa. Mafanikio haya ni mafanikio ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na ya kujivunia sana sisi kama viongozi wenu, lakini kwa kipekee wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans. Kwa heshima na taadhima, naitambulisha kwenu medali ya kwanza ya CAF Confederation Cup Afrika kutua katika ardhi ya Tanzania. Karibuni. Wananchi, hii ndo klabu ya mataji. If you're talking of mataji, hii ndo klabu ya mataji. Nionyesheni klabu yenye mataji kama haya sasa hivi kama itapatikana. Tumebeba kila kilichokuwa juu ya meza, si ndivyo? Tujivunie sana ushirika wetu, matawi, viongozi wa matawi, wanachama wa klabu ya Young Africans, mashabiki, lakini kuja kwenye level ya kamati ya utendaji pamoja na rais wao, lakini pia baraza la wadhamini. Kwa kipekee kabisa wadhamini wetu ambao ni muhimu sana kwenye kuhakikisha mafanikio ya klabu hii. Tujipigie makofi kwa pamoja yetu. Baada ya kugusa eneo hilo la kwanza ambalo sisi kama kamati ya utendaji tulibeba dhamana ya wanachama wa klabu ya Young Africans na dhamana ile tukaishusha kwa CEO pamoja na watendaji wake. Leo tunajivunia mafanikio haya kwa pamoja. Eneo la pili ambalo lilikuwa ni kipaumbele na tukaituma secretariat iende kufanyia kazi ni eneo la uimara wa uchumi wa klabu yetu ya Young Africans.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pub, urahisi wa maisha.